Hello guys, mko aje? Mmeshinda shindaje? Bila shaka ndo kuingia mjengoni, nganya ndo hii hapa, manake tu ndo tumedunda ndani ya media house kubwa. Media ni jamo, kwani ni Pekuzi tu TV. Hapa leo nimetembea tu na wakurugenzi wangu wale wote ambao nafanya kazi ndani ya mjengo ya Pekuzi Family wote tu leo nawaleta tu kwenyu, amjue kila mmoja huwa anafanya kazi gani ama kila mtu anavyohusika, ili tu kuhakikisha kuwa siku yako ama taarifa unazozipata zinakuwa taarifa zilizo zenye haiba na za tajriba ya kuu. Tuanze na wa kwanza. Vipi mama?
Ah, poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti na wewe?
Kabisa, hadi mimi niko poa poa kabisa.
Okay.
Leo tu niko ndani, tupo live, unaweza angalia kamera umwambie tu mtazamaji labda wewe wafahamika kama nani na umeshikilia kitengo kipi hapa ndani ya Pekuzi TV Family.
Oh, kwanza nawashukuru sana wapenzi watazamaji, maanake nyinyi ndio mnafanya tunafika mahali tupo. Na kwa majina nafahamika kama Dennis Kweyu, ambapo mimi ni ule reporter ambaye huwa na deal na majanga yanayotokea kila siku. Najua hasa huu wakati ambapo tuna approach the Christmas, tuna vitu ambavyo zinaweza tukumba zikiwemo ajali na kila kitu.
Christmas, yeah.
So mimi niko tu hapa kuwafahamisha kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri upande wa majanga.
Kabisa, huyu anafahamika kama Dennis Kweyu, ana deal na matters related to crisis. Bila shaka nipo hapa na mwanadada sauti ya kinanda yule unamsikia kila siku akiangazia tabia nchi. Bila shaka mwambie mtazamaji wafahamika kama nani na yale maswala ambayo unafanya ama kazi unaifanya hapa ndani ya Pekuzi Family.
Kwanza kabisa nawashukuru watazamaji wetu, nawashukuru tu sana sana, nyinyi ndio maana sababu tuko hapa. Mimi nafahamika kama Lucy Were na huwa naangazia maswala kuhusu mazingira na tabia nchi katika maeneo mbalimbali.
Asante sana. Huyo anafahamika kama Lucy Adhiambo Were. Anahakikisha kuwa kila swala linalokumbana au linaloendana na tabia nchi anakuletea au anakutupia jicho. Bila shaka ninaye hapa pia mwanadada, hujambo?
Sijambo.
Karibu sana, labda uangalie kamera alafu mwambie mtazamaji unafahamika kama nani na kitengo kipi umeshikilia hapa ndani ya familia kuu ya Pekuzi TV.
Sasa mimi nafahamika kama Hasti Nayera, naangazia masuala ya siasa. So wajibu wangu ni kuhakikisha tu kuwa na kujuza kila jambo ambalo linajiri huku kwa politics na uweze kupata hizo habari kwa wakati.
Kabisa, huyu anafahamika kama Hastings Ayera. Yeye anahakikisha tu kuwa katika michuano yote ya kisiasa anakutupia jicho na kukuelekeza kinachoendelea pale katika uwanja wa siasa. Na achia mbali tu siasa, tunaye hapa mkurugenzi pia, mi humuita Eastern Engine, lakini yeye atawaambia kwa nini mi humuita hivyo. Naam, Kinara, vipi? Waambie mtazamaji, angalia kamera, mwambie mtazamaji waitwa nani na mbona anakuita Eastern Engine, na wewe wafahamika ama wewe wafanya kazi hapa ndani, kazi gani hapa ndani ya Pekuzi TV Family?
Naam, mtazamaji, hizo zimekuwa habari za Pekuzi TV na mimi ni Morris Mugera.
Ndo huyo.
Kila siku mimi hukuletea masuala yanayohusiana na afya, ikifahamika kwamba afya ni kitu muhimu sana katika mwili wa binadamu ama katika shughuli ya kila siku.
Afya.
Hivyo basi naitwa Eastern Hiji, maeneo yale yale ya Eastern nawakilisha katika kikundi kizima.
Yeah. Wewe ndo nawakilisha. Kabisa, bila shaka Eastern mko well represented. Aha, ameanza kucheka, ameanza kusmile na bado sijamfikia. Naam dada, hujambo? Uko fiti?
Sijambo, niko fiti.
Hata pia mimi niko vula, iangalia kamera leo nimeamua tu niwapeleke nyanjani, mtazamaji aweze kuwaona tu, mkaweze kumueleza wewe ni nani, wanafanya kazi gani hapa ndani ya Pekuzi Family. Utaanza tu kwa majina. Naam.
Na msikilizaji, mi nafahamika kama Yvonne Wangare. Mi ndio nahusika na masuala ya elimu, education, chochote kuhusiana na elimu, masomo, kwa nini, ni mimi utafuatilia. Niko hapa kuwajuza kuhusu elimu.
Huyo. Huyo ni mwalimu. Anasema mwanafunzi lazima aende kidato. Naam. Na wa mwisho hapa Kinara 254, vipi kiongozi?
Poa kabisa.
Uko poa? Leo tuko live, tuko mubashara tu. Uweze kumwambia mtazamaji wewe unafanya kazi gani hapa ndani ya familia kuu ya Pekuzi TV.
Naam, kwa jina najulikana kama James Kombe na katika Pekuzi TV mimi ninapeperusha habari za ulimwengu.
Kabisa, huyu anahakikisha tu kwa anything happening worldwide ama kwa dunia mzima anakupa au anakuletea jicho, anakufikishia karibu. Bila shaka hata mimi nami nafahamika kama presenter VIV 254. Pia mimi tu hapa huhusiana na huyu mwanadada hapa kuhakikisha kuwa anything related to siasa au serikali tunakupeperushia au tunakuletea, ujue tu kipi kinaendelea katika serikali yetu ya Kenya. Otherwise, Pekuzi TV mwasemaje?
Ndio mwangaza wa jamii.
Kazi ya jamii.
Ndio mwangaza wa jamii au nini?
Kabisa.
Kabisa, na bila kusahau pia hapa ndipo tunakuelimisha, tunakujuza na kufahamisha kwa kila tukio linalotokea ulimwenguni kote, si hapa nchini tu, bali ulimwenguni kote.
Kabisa. Na hata
Na si kuelimisha tu bali na kuelimisha pia tunakuburudisha kwa vitu kadhaa.
Naam.
Na tuko hapa kwa sababu yenu na tuko tayari kuwaletea habari moja kwa moja kila siku. Tunawapenda sana sana sana.
Big up mafans wetu manzee, watazamaji tunawa big up kabisa. Maintain.
Tunawapenda, msisahau kufuatilia.
Pekuzi TV,
Mwangaza wa Jamii. Please remember to subscribe, share and also comment and like.
Like, share and comment.